Leo nimekutana na Ryhino au mtoto wa Mtwara. Mara nyingi tunamuona yuko na mchekeshaji mwenzake ambaye pia ni mkali wenu na wanafanyaga vioja vyao vingi sana pale kwenye Instagram. Ryhino, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Sawa. Najua watu wengi sana ambao pia wakisikia neno Mtwara na icon ya Mtwara ni pamoja na Harmonize. Sijui kama mnashirikiana labda kwenye mishe zenu, labda kushikana mkono hata zile invitation pale Konde Gang na nini kwa ajili ya kutengeneza rotation nzuri ya watu wa Mtwara.
Kushirikiana nahisi naweza nikasema kwamba tunaweza kushirikiana, lakini sio kivile kusema kwamba eti mwanangu huyu mtu wa Mtwara basi tuvutane, kwa sababu hatujajuana kihivyo. Yani hatujajuana kihivyo. Si unajua hapa mjini kila mtu na maisha yake. Yani hata kama wewe eti Msukuma, eti kuna mwenzio Msukuma, basi ndo kipindi kile labda marehemu Magufuli Msukuma, basi kuna Msukuma mwenzie, basi anaweza akampa nani uwaziri. Hamna. Yaani wewe unavyopambana basi ndo utavyojipambania mwenyewe.
Ulishakutana na Harmonize hata siku moja?
Sijakutana naye. Sijakutana naye.
Hata kukaa naye kuzungumza naye hivi hata mara moja?
Yaani hata kukaa naye hivi sijakutana naye kwa ufupi.
Okay. Na huna mpango?
Mpango nao. Mpango nao yule sister bwana, afu blaza yule. Lakini sijakutana naye kiukweli.
Sema watu wa Mtwara wanasema mnavimbiana sana wa Makonde. Kwa sababu mimi nishatoboa bana, we Ryhino wewe na wewe vipi bana?
Kuvimba ni tabia ya mtu. Sio kila mtu anavimba. Kama mimi sio mvimbaji, yani hiyo ni tabia ya mtu. Je, inategemea kwamba yule anayekuvimbia yuko vipi? Kwa sababu sio kila mtu anakuvimbia. Mfano Tosha anaweza kwa kusema kwamba bwana Roja bwana yule ni mvimbaji, kumbe mimi univimbii wala nini. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu swala la kuvimba.
Sawa, kwa asilimia ngapi maisha yako sasa hivi yanaendeshwa na comedy?
Asilimia 98. Asilimia 98 kwa sababu nakula kwa sababu ya comedy, navaa kwa sababu ya comedy, nacheka kwa sababu ya comedy, nanuna kwa sababu ya comedy, nagombana kwa sababu ya comedy. Yaani kila kitu ambacho kinachonitokea katika siku yangu ni kwa sababu ya comedy. Hakuna kingine zaidi.
Na unaweza ukaniambia kwamba mkali ndo kakutoe kwenye hii game ya uchekeshaji, si ndio?
So naweza. Uhalisia ndio uko hivyo. Yaani uhalisia ndio uko hivyo.
Na mnaishi vipi sana mkali kwenye kibiashara zaidi? Unajua haya mambo yanaenda kibiashara zaidi. Kwa sababu naonaga comedy zenu nyingi, mara nyingi unaigiza naye watoto wa Mtwara na nini na zile drama zenu. Kwenye mapato kidogo pale mnaishije?
Tunaishi vizuri tu. Tunaishi vizuri kwa sababu tunaishi kindugu. Hakuna usema kwamba eti labda amenisign eti kuna mkataba uko hivyo kwamba ukitoka hapa kuna milioni 60 unatakiwa ulipe. Ila nikitoka lazima ataniambia kwamba kuna milioni 500 hapa natakiwa nilipe. Ndio maana siwezi nikatoka. Kwa sababu sina hela hiyo ya milioni 500 na kumpa mkali wenu. Kwa hapo mimi nipo kama hii tunaita ndoa ya Kikristo hii. Mpaka kufa.
Na unaishi kwa hapa hapa kwa mkali?
Asishi hapa mimi, siishi kwa mkali. Mimi na maisha yangu.
Unaishi kivyako pia?
Naishi kivyako.
Pote mkali alipo, mtoto wa Mtwara naye yupo, au sio?
Nipo kushoto.
Kushoto, yani kama bodyguard fulani hivi, kama kipochi. Na akienda Arusha kule kwa baba naye.
Nipo. Yaani mimi na asilimia nyingi sana ya kutembea na mkali wenu kushinda hata mke wake.
Unasema?
Yaani, mimi nakwambia hivyo. Nakwambia. Yaani mkeo anakutana naye usiku tu na muda wa kulala. Lakini masaa yote haya, yani yeye nipo mimi hapa. Yeye niko mimi hapa. Yaani mimi nawezekana kusema kwamba mimi kama ndo elizi yake. Nakupa. Mimi kama elizi yake.
Watu wamewataki sana kwenye mitandao wakidai kwamba nyie baada ya kuonekana kwa baba kule kuna kitu mmefata kwa Jodevi pale, kuna labda kuna kiposho fulani, kwa sababu tulimuona mkali naye alipewa gari, lakini mwisho wa siku na wewe nikakuona pale umepanda kwenye stage na mizuka kama yote, nikasema tena mtoto wa Mtwara vipi tena?
Tunapiga show. Si kule hakuna chingine ambacho tumefuata, kule tumefuata upako. Unajua Mungu kuna watu wamewabariki. Leo hii tukifuata historia ya kidunia kuna watu ambao special ambao yani wamebarikiwa sana. Na ndio maana unakuta kuna watu ambao labda kipindi kile Samson na Delila. Delila ni nani au Samson ni nani? Ni mtu tu ambaye Mwenyezi Mungu alimbariki. Kambariki kivipi? Kampa nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wamebarikiwa na sisi hatuna budi kufanyaje? Kufuata, kwa sababu zama hizi tunasema kwa zama hizi, kwa sababu si kipindi hicho hatujakuwepo. Kipindi cha kina Suleiman hatupo, kipindi cha kina Daudi hatupo, tunapata tu historia. Lakini je, zama hizi ni zama za kina nani? Ndio tunasema kwamba za nabii mkuu ambaye nani?
Dr. Jodevi. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwa lazima sisi wenyewe kwamba tusapoti, japokuwa ni ngumu sana kuamini. Kwa hiyo sisi kule tunafuata upako. Mungu kambariki yule Nabii mkuu Dr. Jodevi amembariki. Kwa hiyo kama mtu amembariki kwamba ana uwezo wa kukwambia bwana wewe mafanikio yako yapo kwangu, basi haina budi kukubali. Kwa sababu kama anaweza kukutibia labda chochote kile ambacho ona kinachokusumbua, na watu kibao tu wamewasaidia. Kwa hiyo sisi tukavutiwa na kile kitu, tukasema kwamba kwa nini tuhangaike hangaika wakati kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutusaidia sisi, na msaada mwingine hakuna zaidi ya kufanya nini? Kubarikiwa, kupewa upako. Kwa sisi tumebarikiwa. Na ndio maana mimi naitwa Jamali.
Majina yako kabisa unaitwa nani? Jamali. Tunaenda Jamali? Jamali.
Jamali Matola.
Unamsikia jamaa yako huko?
Namsikia
Jamali Hamis Matola.
Matola.
Mtoto wa Kiislamu wewe.
Mtoto wa Kiislamu tena almuslim. Mimi Muislamu.
Na madrasa umepitia.
Madrasa nimepitia, nashukuru Mungu, yani nimepita madrasa. Yani
Au na wewe kama mkali Jumapili kwa baba na Ijumaa pia huko msikitini, si ndio?
Jumapili kwa baba vipi?
Si unaenda kusali
Jumapili mimi naenda kule kufuata mafundisho. Jumapili naenda kufuata Ijumaa, nikipata wasaha naenda msikitini, umeona, akipata muda pia nasoma Qur'ani.
na Ijumaa pia msikitini kama kawaida.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kinanifanya imani yangu kifanye basi nakifanya. Na sio dhambi. Au kuna uzambi? Ha? Eti shehe, kuna dhambi kwenda mimi Arusha?
Sio dhambi.
Sio dhambi eh? Basi kama sio dhambi basi inshallah mimi naenda kufanya.
Msanii gani wa kibongobongo ambaye pia unatamani kumuona kwa baba pale? Wakubwa. Unatamani nani ambaye pia unamuona labda kutoka Mtwara hivi au ni hapa hapa
Kwanza mimi natamani wasanii wote kwamba twende kule kwa baba. Lakini pia kama HARMONIZE alishaitwaga na baba. Unajua baba anampenda sana HARMONIZE kutokana na nyimbo zake zile, yani sometimes pale nyimbo zake mwaka mpya pale tumekesha pale kwa baba, inapigwa nyimbo ya HARMONIZE ile mwaka huu ni wangu kutimiza ndoto za, imagine wasanii wote Tanzania hapo kuna nyimbo kibao, lakini inapigwa pale.
kanisani hapo?
Nakwambiaje? Inapigwa pale kanisani kwa Dr. Jodevi pale kwa Nabii Mkuu. Nyimbo ya mwaka wangu HARMONIZE. Na watu tunaruka tu. Mwaka huu ni wangu. Kwa sababu kuna mafundisho ndani yake katika zile nyimbo, na ndio maana Nabii Mkuu akampenda sana HARMONIZE. Na pia mwaka jana ile alimuita, akasema kwamba mimi namuhitaji HARMONIZE. Yaani namuhitaji sana. Lakini sio akaokote, akabarikiwe, akapate upako.
Akatoka kokote.
Sawa, akapate upako.
Sawa, lakini pia nimeona mkali alipewa gari. Kwa sababu pia baba naye anamuita HARMONIZE, labda kuna namna ambayo anaweza kawa amemwandalia kwa usafiri fulani hivi. Vipi ndugu yetu Bwana Jamal, kuna kwa usafiri labda utakuwa umeandaliwa?
Chochote kinaweza ikawezekana, lakini mimi naweza kusema kwamba Mungu anakupa kile ambacho unachostahili. Sawa eh? Kwa hiyo mkali wenu kapewa gari kwa sababu alistahili kupata gari. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hapa nikipata gari mfano kama BMW, mimi nitaweza kulihudumia. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho una uwezo nacho. Sawa? Mimi nitatumia kiswaswadu kwa sababu nina uwezo nacho, kwa sababu nitanunua vocha ya 2000 au ya Bukujelo. Kwa hiyo sasa mimi hapa leo hii nipate gari, sitakuwa pia mzigo mkubwa kwangu mimi. Yaani maisha yangu ndio yatazidi kuwa magumu nikija tena kupata gari kama BMW.
Pale tunaruhusiwa kuingia kivyovyote, tukipiga bleach, tukipiga vieleni masikioni fresh.
Yaani vyovyote, kwa sababu sisi ni binadamu. Sawa eh? Kama tunaruhusiwa mtu kwenda pale, tunavaa viatu vizuri. Unajua kikubwa ni uvae upendeze. Sawa eh? Yaani uvae upendeze, ujiweke vizuri. Mimi sijajua kama kuna yani kuna labda kuvaa hivi, ila eleni mimi sivaage pale, siingiage na eleni. Madhabahuni pale huwezi kuvaa eleni eh.
Kule Mtwara vipi, hawajakupigia simu baada ya kukuona kwa nabii wakamwambia vipi bwana, mbona unatuchanganya tena?
Sio nachanganya, yani wao ndo wanasema kwamba sisi tunataka kuja huko.
Ha?
Kuchanganya, wafi kuchanganya mama siara nini? Wao wenyewe wanataka kuja.
Yaani kuna nini maokoto?
Sio maokoto. Yaani kubarikiwa, unajua upako. Upako unaujua? Yaani upako leo hii hata pale Mwamposa unaona anauza mafuta yale ya upako na maji yale kwa bukubuku. Umeona? Laiti pale hata angesema kwamba haya mafuta baba mimi na maji nauza 50,000 au laki. Watu wangeenda kununua. Kwani kuna nini mule kwenye mafuta au kwenye yale maji? Kwa ni upako.
Yaani upako ni kitu ambacho yani wewe mwenyewe kwamba binadamu unatakiwa kwamba ujilinde. Na ile upako ukijazwa upako nakwambia hata wale watu wabaya wote ambao labda waliokuzunguka shazoea sana kukuchawia chawia, basi ukiwa na upako tu wanakuogopa. Mimi sasa hivi hamna mchawi anayekuja kuniloga. Hakuna.
Jizatiti.
Nimejizatiti. Na sasa ndo kwanza nimetoka Mtwara.
Uko vizuri.
Sasa unavuka masiara nina Mtwara. Niko vizuri.
Mtwara kuna nini?
Mtwara ni sehemu ambapo ukifuata historia mkoloni mwenyewe yani alikimbia kule Mtwara. Mkoloni kakimbia Mtwara kwa sababu gani? Mababu zetu kipindi kile walikuwa wanapigana na mkoloni wakawa wanatumia silaha moja. Akasema hapa sisi tukikamata mkoloni yote tunafanyaje? Tunamla nyama. Hujasikiaga kwamba Wamakonde walikuwa wanakula nyama za watu? Kwa hiyo mkoloni wameliwa sana kule Mtwara. Kwa hiyo na sisi wa Makonde huwa tukiamua vita na mtu huwa tushindage ujue. Si unalijua hilo? Na ndio maana unakuta wazee wa zamani wale walikuwa wanajichona hapa ndonye, unajua ndonye? Wanatoboa hapa. Ile ndonye ina maana kubwa sana ile. Ile ndonye hapa ile ina maana kubwa sana.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Harmonize hawamwezi.
Hamwezi. Yule hatari, yule mtu mzito. Yule. Aya. Mwenyewe anashakwambia kwamba watu wanaenda kwa mganga kwa anaambiwa kwamba huyu mtu kafa. Yaani hayupo. Sasa fahamu masiala nini? Unaweza kumloga. Yaani hata ukamata unyayo wake hapo utasumbuka bure tu. Umuoni. Sasa mbona namuona YouTube huyu? Umemuona hapa kapita hapa? Nenda kwa mganga wako wote umuone. Hatari ndugu yangu nakwambia. Kwa hiyo sisi mtu akipata wasaa aende kule kwa Nabii Mkuu, kwa Jodevi. Tusiende sana kwa waganga. Unajua waganga sasa hivi waongo. Mimi mwenyewe nilikuwa mganga ujue.
Mganga.
Mganga kabisa.
Wa kienyeji.
Nilikuwa natibia vizuri tu. Lakini nimeacha.
Balaa zito.
Ala, nilikuwa mganga vizuri tu, yani nilikuwa natoa majini.
Hamna maokoto.
Sawa, na nachimbua vitu, yani nilikuwa na nadhibiti ile chuma ulete kwenye maduka, watu walikuwa wananifuata bwana. Sasa hivi ananiambia shehe vipi? Mimi nataka unitibie bwana. Hivi ananiambia hamna bwana. Kuna kama msanii mmoja nani yule Inokibela yule. Aliniambiaga sana, mng'anizaga sana mkali. Bwana mwambie bwana Ryhino bwana mimi anitibie bwana. Naambia na muda bado bwana kutibia. Mimi nishaacha mambo hayo. Kwa hiyo wasanii kibao tu sometimes wananifuata kwamba niwatibie. Hata yeye mwenyewe mkali wenu nilikuwa namtibiaga. Kwenye mambo yake.
Mna siri nzito na mkali.
Asili nzito.
Leo tumekuibukia home yani.
Niko
Unajua mara ya kwanza kabisa kipindi kile na kuanza huko na kuona huko na mkali, ulikuwa na kimwili fulani hivi kidogo kidogo, sasa hivi shavu limetoka.
maisha mazuri. Maisha mazuri.
Ni hii comedy au kuna mishe zingine unafanya?
Hakuna mishe zingine zaidi ya comedy tu.
Okay. Kwa hiyo ulitoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya comedy. Okay.
Nitoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya comedy.
Watu wa Mtwara nyinyi mnataka kuuteka huu mji.
So tunataka kwa sababu tushauteka. Kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi sana wa Makonde ndo wanaojaa hapa ndani Dar es Salaam. Wewe ukitaka kujua nenda Kariakoo tu pale. Yaani kila mtu unamuona mwenye duka pale, yani sehemu zile tu unakuta wa Makonde kibao wamejazana.
Hivi comedy Mtwara sijai kuona, asilimia kubwa wengi wanaimba, wakina Harmonize, wakina Ibra nini.
Hujawahi kuona ni comedy Mtwara?
Yaani watu wanaofanya wengi sana comedy. Nani mwingine wa Mtwara ambaye anafanya comedy?
Wapo mbona wengi tu. Kama yule mwanadada yule Tabu Mtingita, Nice wa Mtwara yule. Kwa hiyo wapo wengi, yani wengi sana, wengi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.